JP the DJ.
Niko mbali ugenini, mama simuoni. Ndugu zangu, baba yangu, wote siwaoni. Kulala kwa shida, chakula cha shida, jamaa nateseka. Kulala kwa shida, chakula cha shida, jamaa nateseka. Ukininyima ugali sito kufa njaa. Ukininyima samaki sito kufa njaa. Ninyime ugali, ninyime samaki, uniachie Yesu. Ninyime ugali, ninyime samaki, uniachie Yesu. Ukininyima githeri sito kufa njaa. Ukininyima mutura sito kufa njaa. Uninyime githeri, uninyime mutura, uniachie Yesu. Uninyime githeri, uninyime mutura, uniachie Yesu. Ukininyima imondo sito kufa njaa. Ukininyima halua sito kufa njaa. Uninyime imondo, uninyime halua, uniachie Yesu. Uninyime imondo, uninyime halua, uniachie Yesu.
Baba mzazi na kusalimu shikamoo. Neno la Mungu nimeliweka moyoni. Yesu Mwokozi kaniokoa dhambini, nimeyatubu makosa, Yesu amenisamehe.
Asante mwanangu, salamu nimepokea. Sema marahaba na Mungu akubariki. Hivyo ni vema kumpa Yesu maisha, uamuzi wa busara na upongeza kabisa. Yesu na kutukuza Baba, Mungu pokea sifa Baba. Yesu ninakupenda Baba, wewe ni Mungu ulinganishi.
Injili ya Yesu ina marefu mapana,
Usiogope lolote, Mungu mwenyewe atayatenda mengine. Sifanye makosa kulazimisha wokovu, kazi yako kuhubiria Mungu ni kuokoa. Yesu nakutukuza Baba, Mungu pokea sifa Baba. Yesu ninakupenda Baba, wewe ni Mungu ulinganishi.
Nasema asante, ninashukuru Daddy. Najua kwa nini Malebo hajaokoka. Nidhani pengine amekushinda manguvu, ningemuita tatushi tukondole tatizo.
Huyo niacheni, hajanishinda kabisa. Yuko Nairobi, ameshahama Mombasa. Anauza mafuta, udongo, maji na chumvi, anajifanya nabii na bado hajaokoka. Yesu nakutukuza Baba, Mungu pokea sifa Baba. Yesu ninakupenda Baba, wewe ni Mungu ulinganishi. Yesu, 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 Yesu nakupenda. Penda wokovu wako, napenda ulinzi wako, napenda mambo yako, napenda roho wako, napenda kazi zako, napenda injili yako. Asante Yesu, umeniokoa, umenisamehe dhambi, umeponya roho na mwili wangu, na kushukuru Yesu. Maisha yangu umebadilisha, niseme nini Bwana? Kama si wewe Mwokozi wangu, mimi ningekuwaje sasa? Umenilisha na umeninywesha, sifani zako Yesu. Umenivisha na umenioza na umenipa uzao. Umeibariki huduma yangu, umeipaka mafuta. Umekuwa nami nyakati zote, umenifariji moyo. Yesu, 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 Yesu nakupenda. Napenda wokovu wako, napenda ulinzi wako, napenda mambo yako, napenda roho wako, napenda kazi yako, napenda injili yako. Adui zangu waliitafuta roho na nafsi yangu, waniangamize bila sababu, waliaibika wote. Si mimi tena ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Uhai wangu umefichwa mbali na Yesu Bwana wangu. Mnanitafuta mniangamize, mnajisumbua bure. Mmepanga jeshi kupambana nami, mtapambana na Yesu. Shetani mwenyewe yalimshinda, nyi mtayaweza wapi? Mfupa mgumu ulimshinda fisi, we utauweza wapi? Yesu, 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 Yesu nakupenda. Napenda wokovu wako, napenda ulinzi wako, Na maneno yenu wala yanibabaishi. Mnanitafuta kuniangamiza, mtaangamia ninyi. Mnapanga vita vya damu na nyama, minapanga vya kiroho. Mwokozi Yesu ananilinda, yeye ni ngome yangu. Mapambano yangu sio na ninyi, napambana na shetani. Nimevishwa silaha zilizo kali za uwezo wa kimungu. Makombora yenu ya kizamani ni maneno ya uongo. Makombora yangu ni ya kisasa na kuamuru toka. Shetani. Yesu, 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 Yesu nakupenda. Napenda wokovu wako, napenda ulinzi wako, napenda mambo yako, napenda roho wako, napenda kazi zako, napenda injili yako. Mageuzi jeshi. Sishangazwe na mageuzi ya vyama vingi, alikuwepo tokea mwanzo huko mbinguni. Shetani ndiye mwanzilishi wa mageuzi, alianzisha chama chake cha mageuzi, na Mungu Baba kupendezwa na mageuzi, alimfukuza huyo shetani toka mbinguni, alimtupa duniani na chama chake, akaanza kuwadanganya wanadamu. Utubu dhambi, usamehewe, uandikishwe chama kimoja.
Nasema katika Yesu
Yesu ni njia kutufikisha mbinguni. Hawa ndiye alikuwa kwanza kuandikishwa, alipokubali kulila tunda la katikati. Adamu naye alifuatia kuwa wa pili, alipopewa lile tunda na mke wake.
Na
Mungu kaanza kampeni za uchaguzi, kuwarudisha wanadamu kwa chama chake. Alitumia wanadamu walio kwake kufanikisha kampeni za chama chake. Utubu dhambi, usamehewe, uandikishwe chama kimoja.
nasema
Yesu ni njia kutufikisha mbinguni. Tazama Musa alivyotumwa na Mungu Baba, akawatoe watu wake kule Misri, waache kuvitumikia vyama vingine, warudi wakakitumikie chama kimoja. Na mara nyingi waliyafanyayo mageuzi, walizichonga na sanamu ziwe ni chama. Na Mungu Baba alichukizwa na jambo hilo, aliangamiza baadhi yao huko jangwani. Utubu dhambi, usamehewe, uandikishwe chama kimoja.
asema katika Yesu
Yesu ni njia kutufikisha mbinguni. Mungu kawapa makuhani wawaongoze kutenda sawa na mapenzi ya chama chake.
Kageuka
Wakageuka na wakataka wapewe mfalme awaongoze kutenda kama anavyotaka.
waongoze Mungu kawapa
Mungu kawapa huyo Sauli awe mfalme.
Sauli naye
Sauli naye ni mwanadamu akakosea, wakampata na Daudi badala yake, aliyemuua Goliati kwa ujasiri.
kampata aliyemuua
Utubu dhambi, usamehewe, Uandikishwe chama kimoja, Yesu ni njia kutufikisha mbinguni.
sema
Daudi naye ni mwanadamu akakosea, ikawa waliruka majivu kanyaga moto, wakampata Sulemani mwenye hekima, na yeye siyo malaika akakosea. Waliendelea na kugeuka na mageuzi, vizazi vingi vikapita na hata leo tunayaona mageuzi hapa Afrika. Usishangae alikuwepo tokea mwanzo. Tubu dhambi, sema usamehewe, uandikishwe chama kimoja. Yesu ni njia kutufikisha mbinguni. Waafrika wanavyo vyama tena vizuri, waongoza kupigania uhuru wao. Vimekuwepo miaka mingi, vimejijenga. Maoni yangu virekebishwe, viendelee, visisahau kuagiza wanachama wake viandikishe kwenye chama cha Mungu Baba. Mwokozi Yesu ndiye chama cha Mungu Baba, chama kimoja kutupeleka mpaka mbinguni. Utubu dhambi, nasema usamehewe, wewe uandikishwe katika chama kimoja. Yesu ni njia kukufikisha mbinguni. Sikuyajua kama ndivyo yalivyo mpaka Roho aliponionyesha shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Mejigeuza, mekuwa rangi nyingi, mejiingiza kwa siri kanisani, watu wa Mungu wao bila kujua, hata wameanza kumuabudu. Waraka wa Yohana ule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, azitendaye dhambi ni wa Shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo. Tunao watu wengi makanisani, kutenda dhambi kwao sio tishio, wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Kutoa pesa kwao sio tatizo, hawajaolewa waendelea kuzaa, hawajatubu dhambi wanazitenda, tena ni viongozi wa kina mama. Hata kanisa wao ndo walojenga, wanadhamini mikutano ya nje, wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Fungu la kumi kutoa sio shida, lakini wameoa mabibi wengi. Mchungaji kitaka kosana nao, awaambie watubu dhambi. Gari la kanisa wao ndo linunua, na pia vyombo kupazia sauti. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani?
Dogo ni washirika, kumbe ni wake zao. Wamewakuta watu wamesimama, wanawaangusha wawaibie. Wanahubiri ujumbe wa kutoa, wanasahau toba ya msamaha. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Na makanisa mengine ya ajabu, wokovu wa Yesu wanaukataa. Kulewa pombe kwao sio ajabu, hata mchungaji anaibariki. Ukiwaambia wewe umeokoka, wasema hiyo siyo imani yao. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Yesu naye Yesu aliuacha utukufu akuokoe wewe. Yesu naye Yesu, Yesu naye Yesu aliuacha utukufu akuokoe wewe. Wewe naye wewe, wewe naye wewe, utaacha madhambi, ambatana na Yesu, ambatana na Yesu. Yesu, Yesu na wewe, wewe, wewe na Yesu, Yesu, Yesu na wewe, wewe, wewe na Yesu. Yesu naye Yesu, Yesu naye Yesu atakuacha yatima, atakujaza Roho wake. Wewe naye wewe, wewe naye wewe, utamtii Mwokozi, utamtii Mwokozi. Yesu, Yesu na wewe, wewe, wewe na Yesu, Yesu, Yesu na wewe, wewe, wewe na Yesu. Yesu naye Yesu, Yesu naye Yesu atakulinda siku zote, atakulinda siku zote. Wewe naye wewe, wewe naye wewe, usimfuate Bwana Yesu. Ulimwengu wote mali ya Mungu, wala siyo mali ya Amerika. Walimwengu wote muwe macho na ujanja wao wa Marekani. Lengo lao waitawale dunia, wachukue mali zote za dunia. Tena wanataka watu wa dunia waiabudu hiyo Amerika.
Nayo machafuko ya dunia, kila mara Marekani yahusika. Kichunguza utaona ni mafuta, kama si mafuta ni almasi. Mifano hiyo iko mingi ya kutosha, ya Iraki, Kongo, Sierra Leone, kote Marekani hiyo yahusika, inadai inalinda masilahi. Ehe, dunia ya Mungu, oh, oh, watu wote aha, ninawaonya msiabudu Amerika. Aha, tumuabudu oh, oh, Muumba wetu, ehe, ni yeye pekee astahili kuabudiwa. Hawajali kama watu wanakufa, bora tu wasiwe ni wa Marekani. Wanaiuza AK-47 wabakiza ile ya 2000. Hawajali kutumia kila mtu, imradi akubali masharti. Ukisikia akisema ni mbaya, jua ameyakataa masharti. Kumbuke yule Sadamu wa Huseni, msisahau na Mobutu Sese Seko, wote walijengwa na Wamarekani, kisha wakabomolewa baadaye. Nawaonya viongozi Afrika, Amerika sio wa kucheza nao. Kiwaona wajifanya marafiki, jua wameshaiona dhahabu. Ehe, dunia ya Mungu, oh, oh, watu wote ninawaonya msiabudu Amerika. Ehe, tumuabudu oh, oh, Muumba wetu, ehe, ni yeye pekee astahili kuabudiwa. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Kwa mambo ya chakula usitie shaka, Yesu aliwalisha 4,000, katumia kichache ulicho nacho, atakibariki atakuwa vingi. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Uzima wa kimwili na afya yako, Yesu ni daktari kupita wote. Liponya watu wengi wenye magonjwa, sitoshe lifufua hata Lazaro. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Upande wa elimu Yesu ni mwenyewe, shahada zake zote lizaliwa nazo.
Wasomi siku zake walibabaika, hekima ya Mwokozi liwatoa jasho. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Nishati ya kisasa sikutetemeshe, Yesu alitembea juu ya maji, teknolojia yake iko mbele, miaka 6,000 inayokuja. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Upande wa malisho, Wayahudi walidhani watafaulu kumuua Yesu, waliweka jiwe kaburini ili Yesu siweze toka. Ajabu ni kwamba jiwe liliondoka. Sitoshe ni kwamba Yesu alifufuka. Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Wasayansi walidhani watafaulu kwa madawa yao, Injili yake Mwokozi wameitupilia mbali. Ajabu ni kwamba ukimwi ni tishio, hata sasa ni bado dawa wajagundua. Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Wasiasa walidhani watafaulu navyo vyama vingi, Injili yake Mwokozi wameitupilia mbali. Ajabu ni kwamba vyama vya wanadamu, wanadamu siku zote wana matatizo yao. Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Malebo alidhani atafaulu kwa kuinywa pombe, Injili yake Mwokozi alitupilia mbali. Ajabu ni kwamba meno wamemng'oa. Sitoshe ni kwamba anatafutwa na polisi. Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Kasheshe alidhani atafaulu na sanamu ya ng'ombe, Injili yake Mwokozi alitupilia mbali. Ajabu ni kwamba sanamu ni mchanga, mchanga tangu lini ukageuka ukawa Mungu? Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Mwanzo
Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu, ya kwamba parapanda italia, wafu watafufuka, nasi tutakwenda naye kumlaki Bwana Yesu. Parapanda italia, wafu watafufuka, nasi tutakwenda naye kumlaki Bwana Yesu. Tutamwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutamwona, tutamjua Bwana Yesu kwa alama za misumari, tutamwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutamwona, tutamjua Bwana Yesu kwa alama za misumari. Tutarukaruka kama ndama na tukiimba maandamano, maandamano kubwa siku hii kwenda mbinguni. Wateule wote watarukaruka kama ndama na wakiimba maandamano, maandamano kubwa siku hii kwenda mbinguni. Waliookoka watarukaruka kama ndama na wakiimba maandamano, maandamano kubwa siku hii kwenda mbinguni. Wenye dhambi watakusanyika kwa huzuni na wakilia maandamano, maandamano kubwa siku hiyo kwenda motoni. Nao walevi wote watakusanyika kwa huzuni na wakilia maandamano, maandamano kubwa itakuwa kwenda motoni. Hata wauza kaseti nao watakusanyika.
Waovu wasio haki ukimbia ovyo, hakuna wafukuzaye wao wenyewe.
Wakipatwa nalo janga hata liwe dogo, wao hutimua mbio, eti wamelogwa.
Waovu wasio haki ukimbia ovyo, hakuna wafukuzaye wao wenyewe.
Haki ukimbia ovyo, wakipatwa nalo janga hata liwe dogo, wao hukimbia mbio, eti wamelogwa.
Wenye haki ni wajasiri, wameokoka, wanaye Yesu, wana imani ya Mungu Baba. Wachawi wote hawababaishi, mapepo yote hayatetemeshi, shetani naye hawatishitishi.
Tishi tishi.
Paka kulia usiku ni la kawaida, wautimua mbio eti wamelogwa.
Ndege kulia mtini sio la ajabu, wao hutimua mbio, Wamelogwa
Kulia usiku ni la kawaida, wautimua mbio eti wamelogwa.
Ndege kulia mtini sio la ajabu, wautimua mbio eti wamelogwa.
Wenye akili ni
Majasiri
wameokoka Bwana Yesu.
1960 ulimwengu ulikaribishwe, maisha yalianza kwa kilio cha kushangaza. Miezi ilikwisha, miaka ikapita, maisha yalitisha, nilishindwa kuyaendesha. Na wazazi wangu walikwisha nielezea, toto wewe munishi, dunia itakupoteza. Nenda jiunge na wenzako, muamini Mwokozi. Heri na baraka hutokana na kuokoka. Nilipomwamini Yesu dhambi zangu kanisamehe, ya kale yamepita, tizama yamekuwa mapya. Sasa nimeokoka na mtangaza Mwokozi. Sasa nimetambua kwamba kwa Yesu kuna maisha.
Nimeokolewa mimi ni kwa neema, sio kwa matendo, sina la kujisifu. Nilipobatizwa nilivalishwa nguo nyeupe, ambao ubatizo alinionya nisichafue. Kilichofuata ni komunyo ya kwanza, sherehe kabambe, pombe haikukosa. Kasisi wa kwetu alisema sio vibaya, tunywe kidogo ili mradi tusijileweshe. Ajabu, pombe ya kwetu Moshi Kilimanjaro ilinilewesha, nguo zote nikazichafua. Ambao ubatizo liniambia nisiogope, makosa kidogo taungama nitasamehewa. Nilijilaumu nkajisikia vibaya, kutenda mema mimi nilitaka lakini sitendi. Mwendo wa pole, unyenyekevu, vyote ni bure. Nilijikuta roho yangu ninaichafua, huzuni. Mwisho wa wiki, siku ni Ijumaa, 72 mwaka sitousahau milele. Kasisi wa kwetu alinichapa vibaya sana kwenye sanduku lile la kuungama madhambi. Niliungama, nimeongea na Jeni. Aliuliza ni Jeni yupi, nikamueleza. Kumbe Jeni alikuwa rafiki yake. Alinichapa na kuniambia sitosamehewa. Huzuni. Nilianza kujiuliza maswali, Miaka mingi ilipita sikupata jibu. 1980 nikaokolewa. Nilitubu kwa Mungu wangu akanisamehe. Nilimwambia niliongea na Jeni, Mungu Baba kanisamehe bila kunichapa. Naye Jeni hajaolewa mpaka leo, naye kasisi hajaoa mpaka wa leo. Ajabu, sina chuki na Katoliki ninao, Faustini jina walonipea ni wao, walinipea na sakramenti ya kipaimara.
Safiri salama na Yesu. Tembea salama na Yesu. Safari salama na Yesu. Safiri salama na Yesu. Safari na Yesu hakika tafika salama.
Mbona vijana mnatenda dhambi eti ni anasa, eti ni anasa, mitindo ya kisasa. Mbona vijana mnamwacha Mungu eti mitandao, eti mitandao, eti Facebook. Mbona vijana mwacha kanisa eti ni madisco, eti ni madisco, eti ma DJ. Sasa, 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 natangaza hadharani, Facebook sio fashion. Natangaza hadharani, Facebook sio fashion. Yeah, yeah, yeah. Natangaza hadharani, ma DJ sio fashion. Natangaza hadharani, ma DJ sio fashion. Yeah, yeah, yeah. Natangaza hadharani, na anasa sio fashion. Natangaza hadharani, na anasa sio fashion. Yeah, yeah, yeah. Nahubiri hadharani, kuokoka ndiyo fashion. Nahubiri hadharani, kuokoka ndiyo fashion. Yeah, yeah, yeah. Mwamini Bwana Yesu, samehewe dhambi zako, nawe utaokolewa, utakuwa kwenye fashion. Yeah, yeah, yeah. Ona vijana mnatenda dhambi eti ni masimu, eti ni masimu, eti maujumbe. Mbona vijana mnaacha shule eti ni madawa, eti ni madawa, madawa ya kulevya. Mbona vijana mnamwasi Mungu eti ni manyimbo, eti ni manyimbo, manyimbo ya kurapu. Sasa, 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 natangaza hadharani kama simu sio fashion. Natangaza hadharani kama simu sio fashion. Yeah, yeah, yeah. Natangaza hadharani.
Kuokoka. Hizo imani nyingi nilimuonya Malebo, sasa amebadilika, sasa siimbi nacheka. Na furaha nacheka tu. Yeni wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima, mzee umetujia. Malebo amekubali kumupa Yesu maisha. Yesu nakutukuza, asante ninashukuru. Malebo ewe muokoa, umemusamehe tena umemutakasa kabisa. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine walikubali, alibakia Malebo. Sasa ninafurahia Malebo ameokoka. Furaha moyoni, Malebo ameokoka. Shangilie pamoja na malaika mbinguni, vigelegele na shangwe mbinguni na duniani. Malebo ameshatubu, kasamehewa makosa, sasa ni kiumbe kipya, amezaliwa ya pili. Tubu na wewe utasamehewa. Aya, twende. Yesu nakutukuza, asante ninashukuru. Malebo ewe muokoa, umemusamehe tena umemutakasa kabisa. Usijali ya meno alopoteza Malebo, bora kufika mbinguni hata kama ni kibogoyo. Utafaidi na nini kupata dunia yote, upoteze roho yako kwenye moto wa milele? Usijali hata kama Malebo ni kibogoyo, ataenda mbinguni. Ukimuona Malebo anapendeza vizuri, mavazi ya kupendeza na meno ya kubandika, wake zake watano, watoto na wajukuu, akiwa ndani ya Yesu sasa ni kiumbe kipya. Wake watano, Malebo awafukuze waende wapi uzeeni jamani? Abaki nao tu. Yesu nakutukuza, asante nakushukuru. Malebo ewe muokoa, umemusamehe tena umemutakasa kabisa. Ukorofi ulevi ameshawacha Malebo, wote alowakosea amewaomba msamaha. Wakongo na Wazaire lowaibia madola, wote wamemsamehe, wamefurahi kabisa. Walitaka kumng'oa macho, sasa wamemsamehe. Na furaha moyoni mimi siimbi nacheka, nafurahia Malebo kakubali kuokoka. Hizo imani nyingi nikimuonya Malebo, Amebadilika sasa, siimbi nacheka.